Asanteni sana. Leo ni siku nyingine ya kazi kwetu. Tuko hapa kwenye viwanda vya Motisun Group hapa ni Mikocheni Mwenge katikati hapa, tukiwa tumetembelea viwanda vyao kama vitatu vinne hivi. Tumeanzia kwenye kiwanda cha kutengeneza nondo pamoja na mabati. Tumeona kiwanda cha kutengeneza rangi paintings, na tumekuja kumalizia hapa kwenye kiwanda cha kutengeneza plastics, matenki pamoja na bidhaa nyingine za plastiki hapa MM. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku ya leo, kama mnavyofahamu, tumeianza kazi kwa mwaka 2024, ni mwaka wa utekelezaji. Kwa hiyo tunakwenda kupita kwenye viwanda vyetu vyote tulivyo navyo hapa nchini na kuwaambia Watanzania, kuwaambia Wanaafrika Mashariki, kuwaambia Waafrika wote kwamba Tanzania tunavyo viwanda vinavyotengeneza bidhaa nzuri sana, bidhaa zenye viwango ambavyo havina mashaka. Ukienda kwenye standardi za Shirika la Biashara Duniani tunafikia viwango hivyo, ISO standards, tuko vizuri. Lakini ukienda kwenye viwango vya kwetu ndani ya nchi TBS, tuko vizuri sana. Na kama mnavyofahamu kwa Afrika Mashariki, TBS akikwambia viwango vyako ni vizuri, ni vya kimataifa. Kwa hiyo ndani ya Afrika Mashariki kote hatuna mashaka na bidhaa zetu zinazozalishwa kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo dhumuni la kwanza la ziara yetu ilikuwa ni hiyo, kuieleza dunia tunazalisha vitu gani. Tumeona kwa pamoja tunazalisha nondo na mabati ya hali ya juu kabisa, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambayo yamepitishwa kwenye viwango vyote hivyo ninavyovisema. Nachotaka kuwaambia Watanzania, wana Afrika Mashariki na Waafrika kwa ujumla, tunao uwezo wa kuzalisha bidhaa hizo zinazokidhi viwango, lakini zinazokidhi uhitaji. Tanzania tuko tayari kwenye Tanzania ya viwanda ili tuweze kuwahudumia kwa bidhaa za viwandani ambazo ni za viwango vya juu kabisa. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosikia amesema mwaka 2024 ni mwaka wa utekelezaji. Hivyo tuko hapa tuone kinachofanyika, lakini tuongee na wenye viwanda changamoto wanazozipitia. Kikubwa wanacholalamikia ni upatikanaji wa umeme, lakini Watanzania mnajua hatua tuliofika kwenye ujenzi wa bwawa letu la Mwalimu Nyerere, ambako mpaka Februari tumemsikia mkuu wa nchi amesema hatutokuwa tena na tatizo la umeme kwenye viwanda vyetu. Kwa tunakuja kuwapa comfort wenye viwanda vyetu, watuvumilie kwa kipindi kifupi ili tuendelee mbele. Lakini tunalo tatizo pia la upatikanaji wa bidhaa kutoka nje nchi ambazo tuna uwezo wa kuzizalisha ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tunapita kuwaambia uwezo huo tunao tunapoingia kwenye maandalizi ya sheria ya fedha ya mwaka 2024, tuone ni jinsi gani ya kuvilinda viwanda vyetu vya ndani ili viendelee kutengeneza ajira walizonazo vijana wetu na vijana wengine wanaomaliza vyuoni waje waweze kufanya kazi kwenye viwanda vyetu hivi.
Na tunayo kiwanda 15 hapa tulipokuwepo ni MM Industries Limited, ni kiwanda cha plastic, na leo tunayo Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, amekuja kutembelea na kupata changamoto zetu za kuboresha mazingira za kufanya tuyazalishe.
Miongoni mwa changamoto zenu ni zipi?
Machangamoto zetu ziliokuwa kwamba sasa hivi ya kuboresha mazingira tunayo one, tunapata late raw materials shauri ya congestion ya bandari. Kuna changamoto kati ya hizi za umeme, lakini tumeahidiwa by February kila kitu itakuwa inaenda as per the hiyo umeme itapatikana.
Wito wenu kwa serikali nini?
Wito wenu kwa serikali, tunashirikiana vizuri kwa serikali na tumekuwa lipaji wa kodi, tumepata tozo juzi juzi tuzo, na tuko vizuri na kazi inaendelea.